Gilly Bonny Online TV.
Kumekuwa na sitofahamu kubwa katika mitandao ya kijamii kwa baadhi ya viongozi na viongozi wa vyama pinzani na viongozi ambao wapo serikalini pia kuhusiana na swala la serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kushirikiana na kampuni ya DP World kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam. Na baadhi ya watu waliongea mengi na vitu vingine ambavyo viliwekwa wazi ni msemaji wa serikali aliweka bayana kwamba bandari haijauzwa ila ni uwekezaji tunafanyika, na kama mwekezaji atashindwa basi anaweza pia akaondolewa akatafuta mwekezaji mwingine, maana inaturuhusu. Lakini sasa CHADEMA wameamua kufanya mkutano wa hadhara katika maeneo ama viwanja vya Kimara jijini Dar es Salaam, na mkutano huo uliongozwa na Boniface ambaye alikuwa ni meya wa zamani wa Ubungo pamoja na Mheshimiwa Mnyika. Waliongea mengi na wakatoa maoni yao kuhusiana na swala hili. Sasa nataka tuungane nasi, ungane nasi mwanzo mpaka mwisho na usikilize nini zaidi ambacho kinaendelea kwenye mkutano huu, na pia usiache kutoa maoni yako hapo chini, na mimi kwa post inokuja nitapita nayo maoni yako ili uone kwamba tumeona maoni yako na tutafanyia kazi pamoja na kuwapelekea wahusika maoni yako. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina moja tu, Gilly Bonny TV. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Nimewasikia wabunge wa Dar es Salaam waliozungumza bungeni na nimewasikia wabunge wa Dar es Salaam katika mkutano wa hadhara walioufanya hapa Dar es Salaam. Na nilipokuwa nawasikia wabunge wa Dar es Salaam, kwa kweli nilikuwa na masikitiko makubwa sana, na nikawa nasikitika zaidi namna ambavyo mwenda zake ameiletea Dar es Salaam aibu ya wabunge badala ya wabunge wenye kuweza kusema kwa niaba ya wananchi. Sasa ndugu zangu wa Salaam, niwapongeze kanda ya Pwani na mkoa wa Ubungo na Dar es Salaam kwa kuanza kufanya mikutano. Huu mkataba wa bandari nendeni nao kwenye mikutano na wananchi, mweleze wananchi ukweli wa ubovu wa mkataba huu, na iwe sababu ya wananchi wa Dar es Salaam kuanza maandalizi ya kuondoa wabunge wote wa CCM hapa Dar es Salaam waliounga mkono mkataba huu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi viongozi wa kitaifa tutaendelea kuwaongoza katika madai ya katiba mpya na madai ya tume huru ya uchaguzi ili kuwezesha taifa letu kuwa na mifumo bora ya kiuongozi, mifumo bora ya kitaasisi, mifumo bora ya haki, mifumo bora ya uwajibikaji itakayojenga misingi ya muda mrefu ya kuiepusha nchi yetu na aibu za mikataba mibovu kama mkataba huu wa bandari. Lakini wakati tukiendelea kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi itakayowezesha kuwa na viongozi wenye kuwajibika kwa wananchi, itakayowezesha kuwa na viongozi wasiotumia madaraka yao vibaya, ni lazima wakati huu tuweze vile vile kutimiza wajibu wetu kama chama kikuu cha upinzani, kama chama mbadala wa kuiwajibisha na kuisimamia na kuibana serikali kwa niaba ya wananchi. Mwenyekiti wa taifa alishatoa tamko kwa niaba ya chama juu ya jambo hili la bandari. Na juzi nimezungumza na vyombo vya habari baada ya hicho kinachoitwa ufafanuzi wa waziri mkuu kuonyesha udhaifu katika hoja zao, waziri mkuu kuonyesha udhaifu katika hoja zao na utetezi wao.
Ningezungumza zaidi, lakini naomba niwaahidi watu wa Dar es Salaam na watu wa Pwani kwamba kamati kuu ya chama itakaa chini ya mwenyekiti Freeman Mbowe na chama kitautafakari zaidi mkataba huu na yaliyojiri baada ya kupitishwa kwa mkataba huu, na chama kitapitisha maamuzi juu ya hatua mbalimbali za kuchukua. Dar es Salaam, jiandaeni kwa tamko itakayotolewa na chama na mkoa wa Dar es Salaam na kanda ya Pwani. Nizungumze mambo machache kuhusu Dar es Salaam kwa sababu jana msemaji wa serikali alifanya mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kujibu hoja za bandari. Lakini kabla ya kuzungumza yale ya bandari, alizungumza kinachoitwa hatua iliyopigwa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa Dar es Salaam. Sasa wakati anazungumza katika mambo ambayo amejinasibu nayo kwamba ni mafanikio makubwa ya serikali hapa Dar es Salaam ni ujenzi wa mradi huo wa mabasi ya mwendokasi, na akatamka kwenye mafanikio kwamba mpaka mwaka 2015, na nukuu maneno yake, serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 543.7 bilioni ambao ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Ukisikia deni la taifa limepanda kweli kweli, sasa limefikia bilioni trilioni 79. Sehemu ni mradi huu. Akasema kwamba kutoka mjini katikati mpaka Kimara, hapa Kimara, kilomita za barabara 20.9. Ujenzi wa barabara tu ya mwendokasi na vituo vya mabasi peke yake umetumia bilioni 543.7, ukigawanya kwa kilomita 20.9, kilomita moja tu ya barabara imetumia shilingi bilioni 26. Bilioni 26. Yaani kilomita moja ya barabara milioni 26,000. Kilomita moja ya barabara sawasawa na kugawa shilingi milioni moja moja kwa wananchi 26,000. Kwa vyovyote vile, kwenye mradi huo kuna upigaji, kuna wizi. Namtaka msemaji wa serikali